Lakini tusameheane, haya mambo yanayotokea tokea hapa ndani ya nyumba ni mang'amng'amu tu, sio kama mimi napenda.
Mang'amng'amu.
Sini za mapacha au kwa Kiingereza tunaweza kusema double role. Tumekuwa tukiona kwenye movie mbalimbali. Mfano mzuri hapa Bongo ni mwigizaji Tin White ambaye ametumia mara nyingi kwenye movie zake. Sasa je, mbinu hii ilianza kutumika lini? Na je, ni namna gani wanashuti sini hizi? Wanafanyaje? Sehemu ya pili. Hapa tunajifunza jinsi wenzetu wa Hollywood ama Bollywood wanavyotengeneza filamu zao. Nadhani unakumbuka movie kama Double Impact iliyochezwa na mwigizaji Jean-Claude Van Damme, movie ya Twin Dragon ya Jackie Chan, Krrish ya HrithikRoshan. Filamu hizi zilituacha na maswali mengi, kwani wote tunajua waigizaji hawa hawana ndugu pacha, lakini kwa sababu ya ustadi wa kuedit na kuigiza wanafanikiwa kutudanganya kama tuliona watu wawili tofauti na si mtu mmoja. Katika filamu na television, double role mara nyingi hutumiwa kwenye filamu za kuchekesha au kuonyesha mapacha wanaofanana au ndugu. Double role katika filamu imekuwa maarufu sana katika Hollywood na Bollywood. Hapa kuna orodha fupi ya filamu zilizohusisha double role katika Hollywood na Bollywood. Hapa tutakutana na filamu kama Man in the Iron Mask.
Of such resemblance. He is my brother.
Hii filamu ilitoka mnamo mwaka 1998. Kulingana na riwaya maarufu ya Alexandre Dumas, filamu hii ya Hollywood inazungumzia mapacha wanaofanana kabisa, Mfalme Louis wa 14 wa Ufaransa na ndugu yake pacha aliyefungwa Philip. Filamu inaigizwa na Leonardo DiCaprio. Wengi wetu tunamfahamu Leonardo DiCaprio kwenye filamu ya Titanic ambayo iliongozwa na director James Cameron.
I only have a mother, and you only have a father. You've never seen your mum, and I've never seen my dad.
Filamu nyingine maarufu kabisa ni Parent Trap. Parent Trap imetoka katika matoleo mawili. Toleo la kwanza lilitoka mnamo mwaka 1961 na kurudiwa tena mnamo mwaka 1998. Filamu inazungumzia hadithi ya mapacha wawili, Hayley Mills na Lindsay Lohan. Filamu hizi zinahadithia hadithi ya mabinti mapacha wa kufanana waliotengana ambao wanakutana kambini wakati wa likizo ya majira ya joto na wanaungana ili kuunganisha tena wazazi wao waliotalikiana. Katika Bollywood tutakutana filamu kama Judwaa ya 1997 iliyotengenezwa na David Dhawan. Filamu hii ya Bollywood inaangazia ndugu mapacha wanaochezwa na Salman Khan ambao walitengana walipokuwa wachanga na kukutana tena pindi walipokuwa watu wazima. Filamu hii kwa maudhui inafanana sana na filamu ya Jackie Chan ya Twin Dragon. Inayofuata ni Don 2006, filamu ya kusisimua iliongozwa na Farhan Akhtar, inaonyesha Shah Rukh Khan katika double role. Khan anacheza jukumu la jambazi hatari anaitwa Don na Vijay mtu mdogo asiye na mabavu anayefanana na Don. Vijay akajifanya kuwa ni Don. Sasa kwa wakati huu, hebu tutazame ni jinsi gani sini hizi hushutiwa. Kuna mbinu kadhaa unazoweza kutumia kuchukua efekti ya mapacha kulingana na ugumu wa eneo na rasilimali zilizopo. Njia rahisi na maarufu ni split screen. Hii maana yake ni kwamba skrini inagawanywa pande mbili, yani mwigizaji anaigiza akiwa upande mmoja na kisha kumaliza basi anahamia upande wa pili ili kuigiza tena uhusika mwingine. Hebu tutazame filamu ya 2013 Dhoom 3 ya Aamir Khan. Katika filamu hii Aamir Khan ameigiza uhusika mapacha. Tekniki hii ilitumika pindi mapacha hao walipokutana na kuzungumza. Lakini usisahau kuna short film niliyoiandika na kuiongoza ambayo inaitwa Temporal Paradox. Katika filamu hii efekti ya mapacha imeonekana mara kadhaa na mbinu hii tumetumia pia. Mwigizaji IB Mahenge aliigiza kama anamuona mtu kama yeye anaonekana mbele yake.
Hivyo basi aliigiza akichungulia akiwa upande wa kulia na kisha kuhamia upande wa kushoto ili kutengeneza illusion kama wapo wawili. Na kisha kwa kutumia editing software video hizi huunganishwa na kuwa video moja. Ili kuleta uhalisia, unaweza kutumia body double, yani unatafuta mtu anayefanana na mwigizaji au avae mavazi sawa na mhusika. Kwa mfano, kwenye filamu ya Terminator 2 kuna scene John Connor anakutana na mama yake Sarah, lakini wanaonekana wakiwa wawili.
Help me. Get out of the way, John. Shoot!
Kwenye sini hii, Sarah Connor ambaye kwenye maisha halisi jina lake ni Linda Hamilton alizaliwa mapacha, hivyo ana dada yake huyo anayeitwa Leslie Hamilton. Leslie alivalishwa nguo sawa na Sarah kwenye filamu hiyo. Lakini pia kwenye Dhoom 3 kuna baadhi ya sehemu alitumika mtu mwingine kuigiza kama Aamir Khan, lakini kwa kutumia visual effect hutolewa. Kwenye filamu yetu ya Temporal Paradox nilitafuta mavazi yanayofanana na IB ili kufanana naye, kwani kuna baadhi ya sehemu nilitumika badala yake. Jambo lingine la kuzingatia ili kufanya sini ionekane halisi ni kufanya picha au video iwe na movement. Ukitazama sini hii kwenye Dhoom 3 utaona kamera ilikuwa ina move. Hivyo hivyo kwenye filamu yetu ya Temporal Paradox tuliweka camera movement kwenye baadhi ya clip. Lakini pia mwingiliano au interaction kwa wahusika ni jambo la msingi ili kumsahaulisha mtazamaji kuwa yule ni mtu mmoja. Interaction ni kama kupishana kwa wahusika. Tazama sini hizi kwenye filamu ya Adaptation ya Nicolas Cage, utaona kuna wakati mapacha hawa hupishana japokuwa ni mtu mmoja. Hii pia utaiona kwenye filamu ya The Parent Trap, watoto hawa wana interact. Ukiangalia kwenye sini ya Double Impact ya Jean-Claude Van Damme, wao hadi wanapigana na kushikana kabisa. Sisi pia hatukuwa mbali. Tazama sini hii ambayo IB aliigiza kama Frank. Hapa anamnyatia na kumwataki Frank mwingine kwa nyuma. Mwingiliano kama huu unamfanya mtazamaji aamini wale ni watu wawili tofauti. Kwa mfano, kwenye filamu hii ya Teen White tunawaona wapo wawili ndio, lakini kosa moja limefanyika, hapakuwa na mpishano au kugusana kwa wahusika, japo sini hii ni nzuri sana na inatufurahisha. Asante sana kwa kuangalia video hii kuanzia mwanzo mpaka hapa tulipofika. Natarajia kuwaleteni mwendelezo wa topiki yetu ya leo ya sini za mapacha. Leo tumeangalia sana kwa upande wa mapacha ambao hawatofautiani sana. Je, ni vipi kama mhusika anacheza double role huku muonekano wake ukiwa tofauti? Ukiangalia filamu kama Krrish, Medea ya Tyler Perry, utaona wahusika wanatofautiana lakini huchezwa na mwigizaji mmoja. Basi usikose kufuatilia Wanafanyaje hapa hapa GSPswahili. Kumbuka, video hii imeletwa kwako na producer, director na visual effect artist Shadura. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Mpaka wakati ujao, kwaherini.